Mmoja akaamuru akasema kwamba chukueni hiyo shuka alionayo mumfunge na tumpeleke sehemu husika. Wakaniambia hapana, wewe pamoja na Priska nyie ndio mnaosababisha sisi tujulikane kwamba tunafanya nini. Basi baadaye mmoja akasema huyu tusimuue, kama endapo tutamuua Priska yuko wapi? Bora tumtafute na Priska tumlete mahali hapa ili kusudi tuwakate vichwa. Ile sehemu ilikuwa inatumika kwa sababu ya kuwa ile sehemu walimchomea mtu mwingine pale. Kwa ndio sehemu na mimi walionipeleka waende wakaniuie pale. Kwa wenyewe wanaita machinjioni.
Walikuwa wanamtafuta Mama Elisha kwamba yeye amezidi mdomo, ni mbea, anawavujishia siri kwamba wenyewe wana kikundi kikubwa cha mauaji cha sungusungu. Kumbe bora watolewe humu wahame, na wamepewa masaa 8 wasimuone hapa. Ina maana ikifika saa 8 wakimuona hapa wanamfuata live mchana.
Ni simulizi ya kusikitisha ya Koleta Kasuki na Priska Kofilo, wakazi wa kijiji cha Kapalamsenga Mapanda Njia, kata ya Kapalamsenga, wilaya ya Tanganyika, mkoani Katavi, ambao wamekutana na mkasa wa kunusurika kifo kutokana na kile walichodai kuwepo kwa kundi la watu wanaotekeleza uhalifu huo katika kijiji hicho, jambo lililowafanya kukimbia makazi yao. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.
Kwa jina naitwa Koleta Kasuki. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 10. Nilikuja kuvamiwa nyumbani kwangu mimi pamoja na familia yangu. Mimi nilikuwa nimelala mimi na watoto, baadaye niliosikia panga inapigwa kwenye ukuta, tukawa tumetoka. Baada ya kutoka nilikuwa na mtoto mdogo nimemshika wa miaka 5. Nilivyotoka binti yangu aliambiwa chukua mtoto na mrudi ndani, mama yenu tunaenda kumuua. Baadaye ndipo nilipowauliza mnaniua mimi nimefanya nini? Wakaniambia tunakuua kwa sababu mnatuvujishia siri ya kwamba sisi tunaua watu, na vingine utaenda ukavijue huko ambako tutakakupeleka. Basi alikuwepo mmoja akaamuru akasema kwamba chukueni hiyo shuka alionayo mumfunge na tumpeleke sehemu husika. Baadaye walianza kunipiga hapo nyumbani, na baada ya kuwa amenipiga walichukua na kunifunga shuka. Tulitembea kama urefu wa kama nusu saa hivi, tukawa tumefika ile sehemu, wakaniambia lala. Nilala kifudifudi, na baada ya kulala kifudifudi wakaniambia sasa hapa ndio sehemu ya machinjio, tunakuua kwa sababu kosa la kuwa mnatuvujishia siri. Nikawauliza nikasema sasa mimi mnaponiua kosa langu silijui. Natoka 2011 nikiwa nipo maeneo haya na nikiwa ni mkazi wa hapa. Hamjawahi kunisikia sehemu yoyote. Kwanza mimi niko busy tu na mambo yangu. Wakaniambia hapana, wewe pamoja na Priska nyie ndio mnaosababisha sisi tujulikane kwamba tunafanya nini. Nikasema mimi hapana, kwanza mimi sihusiki katika hayo masuala. Basi walinipiga wakanipiga huku wamenifunga shuka ile kichwani pamoja na uso wangu wote. Basi baadaye mmoja akasema huyu tusimuue, kama endapo tutamuua Priska yuko wapi? Bora tumtafute na Priska tumlete mahali hapa ili kusudi tuwakate vichwa. Basi baadaye mmoja akasema kwamba hata kama tutasema tumuue huyu tutakuwa tumekosea, twende tumrudishe tukamtafute Priska. Basi baadaye walinihoji wakaniambia una sehemu ya kwenda ili kusudi tukuachie, tukupe masaa 8 ya kesho usiweze kuonekana katika hili eneo. Nikasema ndio. Tukikupa masaa 8 kesho utaondoka? Nikasema ndio. Basi wakawa wameniambia unaweza kaenda wapi? Nikamwambia Kasekese. Wakaniambia Kasekese hatukuhitaji. Nikasema Mpanda. Wakasema Mpanda hatukuhitaji. Nikasema basi taenda Sumbawanga kwenye mama yupo. Wakaniambia basi huko ndiko ambako tunaomba uende, na ukienda kule tusisikie umeongea lolote. Nikasema sawa. Basi mimi wakawa wameniinua hapo na simu yangu walikuwa nao wameshaichukua. Walivyoniinua na kunifikisha nyumbani, walivyonifikisha nyumbani wakawa wamenikabidhi simu yangu. Nililala na asubuhi nikawa nimeuza mpunga gunia pamoja na mahindi na kuchukua familia yangu kufika maeneo haya ya Mpanda. Nimefika hapa nikiwa mgonjwa sana. Nimefika hospitali baada ya kuwa nimeweza kueleza hali yangu. Niliandikiwa tu karatasi nikaambiwa dawa nikanunua. Wazazi wangu na baadhi ya ndugu walinisaidia kuweza kunitibu. Kwa serikali nilikuwa naomba msaada wenu muweze kunisaidia mimi na familia yangu, maana nina watoto 5. Baadhi ya watoto wameshaacha na kusoma, wengine ndio walifaulu kwenda Kasekese wakaendelea na shule. Nilikuwa naomba msaada wenu. Ile sehemu ilikuwa inatumika kwa sababu ya kuwa ile sehemu walimchomea mtu mwingine pale. Kwa ndio sehemu na mimi walionipeleka waende wakaniuie pale. Kwa wenyewe wanaita machinjioni.
Wanaua watu kwa sababu kwa mfano nyinyi ni umbea, hao wengine matukio yao yapi sana? Ni.
Yaani matukio yao ina maana yule baba aliuawa kwa kosa la kwenda kumdai mtu, ikaonekana ni mwizi. Serikali hata wakiwafuata hawafuatilii.
Kwa saizi naiomba serikali iweze kunisaidia wanangu waendelee kusoma, na vile vile nilikuwa nahitaji kama kuna uwezekano waweze kutusaidia hata sehemu ya kwenda kulima, kwa sababu hatuna hata maeneo ya kusema tunaweza tukalima, wala sehemu ya kusema tunaweza tukapata hela yoyote ya shughuli yoyote ya kwamba tunaweza tukafanya hata biashara ndogo ndogo, kwa mpaka tufanye vibarua ndio tupate kula.
Kwani mna muda gani tangu mripoti kesi yenu
Sisi toka tumevamiwa, ina maana tuna muda kama wa miezi 5, kwa sababu toka tarehe 24 mwezi wa 10. Ndio.
na hakuna majibu yoyote yanayoeleweka?
Hakuna majibu yoyote kwa sababu tulienda hadi kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa akasema sawa, nendeni, hii swala tutalifuatilia. Kweli swala hili wamesema wanalifuatilia, ikawa kimya, tunakuja tukusikia wale watu wamekamatwa na wamefikishwa mahakamani. Haya, wamefikishwa baada ya wiki 2 hatujaitwa, tukaambiwa wale watu wamewekewa dhamana na wamerudishwa nyumbani, na aliowekea dhamana sisi hatumfahamu.
Kwa jina naitwa Priska Kofilo, makazi yangu naishi Kapalamsenga Mpandanjia. Nilipatikana na matatizo ya uvamizi. Ulikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 23. Alivamiwa kijana mmoja anaitwa Kobongo kwa kuhisiwa kwamba ni jambazi ameiba. Walivyomuhisia huyo kijana kweli alipiga kelele na kukimbia, na mimi nilikuwa nikiishi kwenye nyumba za mama yake, nimepanga huko. Amekimbia huyo kijana, hawakumpata, akawa ameondoka moja kwa moja. Wakarudi wakaivunja ile nyumba. Ilipovunjwa ile nyumba asubuhi, walipiga simu, tumeona mwenyekiti wa pale akapigia simu kituoni kule, wakapewa taarifa. Kidogo yule kijana aliyekuwa anatafuta naye akajitokeza. Kaja akatoa maelezo, akaenda kituo cha polisi wakampa barua. Akaletea viongozi. Alipowakabidhi viongozi, hawakuifanyia kazi aina yoyote. Akarudi, akasema mbona mimi sijapata majibu ya aina yoyote ya wale watu ambao walikuja kunivamia usiku, maana kuna baadhi aliwafahamu. Wakimwambia kwamba yeye ni jambazi, ametoka magereza, ataendelea kufanyaje tendo la wizi. Wakamwambia kwamba sasa hawa watu tutawafuatilia si wenyewe. Alipoona hawajafuatilia na wakiwa wakizunguka, kila ikifika jioni kundi kubwa linasambaa. Yule kijana akawa amekimbia na mke wake akaondoka. Alipoondoka tena tarehe 26 wakaenda kuvamia nyumba ya ndugu ya rafiki yake walikuwa wakitembea naye, kwamba na yeye alikuwa akishiriki ujambazi. Yule kijana kweli walibomoa nyumba na mabati kukatakata, wakachukua nguruwe wakazichinja ovyo, yani vitu vikaharibika ovyo ovyo. Asubuhi yake yule kijana alipopatikana akawa amefuata masharti yao walivyoacha kwamba inatakiwa wahame. Na kweli walihama pamoja na wazazi wake wakaondoka, na mpaka saizi wapo kijiji cha Kabwe. Tumekaa muda wa mwezi mmoja, ulipofika mwezi wa 10 ndo akaja kuvamia nyumba ya pale kwetu. Nilikuwa naishi kwa mama, nilikuwa nimevunja mji na mume wangu, nikaenda kuishi kwa mama. Walipofika pale ilikuwa muda wa saa 3, wakamfunguza mama. Jisalimishe, toka nje. Kweli mama alitoka nje na mimi nilikuwa jikoni. Wakasema jisalimisheni na humo ndani, tokeni nje. Watoto wangu wote wakatolewa nje, wakahojiwa maswali. Tumekuja kumtafuta Priska, tumeagizwa. Mama akasema Priska analalaga humo ndani na familia yake. Akamuuliza binti yangu, we Neema, mama yako yuko wapi? Mama alikuwa humo ndani, akatoka nje na sufuria la dawa. Aenda kuchemsha dawa, anaumwa tumbo. Wapi? Jikoni. Mimi mdao nimeshawasikia, nimetoka mle jikoni, nimetoka kama hatua 10 nimejificha. Wakamrudia mama, akamlaza chini, akaanza kumchapa fimbo. Nimpiga fimbo ya kwanza, mama akamwambia hivi, mnanipiga fimbo nimewakosea nini? Akasema sisi tunamtaka mtoto wako, umemficha. Hamna, mimi sijamficha, mtaniua bure, nimetoka kwenye operation, mimi nina mishono miwili. Niacheni, mtaniua bure. Wakalazwa watoto wangu chini na mdogo wangu wa binamu yangu pale tulipokuwa tunaishi naye. Akaulizwa, he, huyu Pili yuko wapi? Akasema alikuwa humu ndani, akatoka akaenda jikoni. Kweli walitoka kama watu wanne, wakateremka mle jikoni, kufika wakapiga mlango na upanga. Toka humo, toka humo. Na mimi nilikuwa nishatoka mle, sikuwemo. Nikasikia anasema humu ametoka na ameacha nguo yake hii hapa na ibo zake ni hizi hapa. Wakawa wamerudi. Mtasema tu vizuri aliko, sisi tumeagizwa tuje tumuue. Wakasema anaweza kuwa marafiki yake hapo nyumba ya pili. Wakafuata. Fika ile nyumba ya pili, wakagonga hodi. We mama, namtafuta Mama Elisha yuko hapa? Akasema hamna, tulikuwa naye jioni hii ila ametoka. Akaanza kushambuliwa yule mama fimbo, alipigwa sana.
Wakamwambia pita ndani ukalale. Walipotoka hapo ndo akawa ameingia kwa Koleta. Kufika akaanza kumshambulia fimbo na kumuuliza Priska ameenda wapi? Akasema mimi Priska nimwacha nyumbani, sijajua alikoelekea ni wapi. Sasa sisi tumeagizwa tuje tukuue wewe Koleta na Priska kwa sababu nyie mmezidisha midomo, ni wambea sana, mnatuvujishia sisi siri kwamba sisi tunataka, sisi ni wauaji, tunataka kumuua Kobongo. Yaani hiyo midomo midomo yenu nyie Wafipa nyie mpaka mtahama wote, si hatuhitaji kuishi na tumajogo lile. Basi walivyoanza kumshambulia Koleta, mimi nasikia tu analia tu, ni kelele tu, ni kelele. Kelele ameipiga kwa muda mrefu. Walipokuwa wamembeba huko ndo sikuelewa kilichoenda kuendelea kule. Mimi mdoni nilikuwa nimekimbilia kwenye nyumba ya bibi mkubwa. Na akaogopa, na huyo mzazi mwenzangu tuliyetengana nilimkuta humo humo. Akasema mimi natakiwa niende nikaone familia inavyofanyaje, inavyokufa. Mbona watu ni kama wengi? Watu wakamwambia lile kundi ni kubwa, anaweza ukakutana nao wakakuzuru hata wewe mwenyewe. Akawa ameogopa. Asubuhi ndio tuliamka tukaenda hadi kwa mama. Kufika kwa mama kumuuliza shida ni nini, mama akaeleza kabisa. Akasema walikuwa wanamtafuta Mama Elisha kwamba yeye amezidi mdomo, ni mbea, anawavujishia siri kwamba wenyewe wana kikundi kikubwa cha mauaji cha sungusungu. Kumbe bora watolewe humu wahame, na wamepewa masaa 8 wasimuone hapa, wakimuona hapa wanamfuata live mchana. Ndio na mimi nikachukua mahindi ndani, ilikuwepo gunia moja nikauza, nikaenda stendi. Na tunaenda stendi kupanda gari, kuna baadhi walikuwa wanatuzungukia pale wanatukagua tunavyosafiri, mimi na Koleta. Kwa ndio hilo tukio lililotokea kule. Sasa kwa sisi saa hizi maisha tulionayo ni magumu, msaada wa aina yoyote hatuna, na familia tulionayo, yaani kila siku labda utafute kibarua ndio watoto wanapata chakula. Tunaishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada mtusaidie. Na kwa mkuu wa mkoa kwenyewe tumeenda kutoa taarifa, anafahamu, mkuu wa wilaya anafahamu, yaani viongozi wote wanafahamu hili tatizo. Na mpaka watu wamefikia stage ya kuja kukamatwa wakaletwa, walioenda kuwawekea mdhamana sisi hatufahamu. Na hiyo kesi mpaka saizi inasimamiwa na mtu mwingine, na tulioenda kulalamika ni sisi. Sasa hatujajua hapa katikati palipitika nini. Kuna majuzi nimeondoka tena kwenda kumuona mama ni mgonjwa. Nimefika kule nimekaa siku mbili, ya tatu ni maana nilikuwa nalala kwenye nyumba ya mama mdogo. Walikuja kuzingira tena. Ni tarehe 26 mwezi huu, sio kwamba eti ni muda mrefu huo uliopita. Ina maana wakaja wakazingira tena. Mama mdogo na mimi ndo tukapiga kelele mle. Tulipopiga kelele, baba mdogo akawa ametoka akaja. Nini? Watu wamekuja kutuzingira hapa, wanapiga milango na upanga na wamekimbia. Kabidi baba mdogo akaenda nyumba ya pili akapiga hodi kwenda kutoa taarifa. Ndio tukawa tumeondoka kwenda kwa mwenyekiti wa pale pale, akapewa naye taarifa. Asubuhi yake mwenyekiti akaja. Akasema hivi, walikuja muda wa saa ngapi? Nikamwambia walikuja muda wa saa 6, ilikuwa ni saa 6 ya usiku. Ndio alikuja na kundi lilikuwa kubwa. Ule mama aliposhika ile simu yake kwanza kupigia ndugu zake kwamba na leo tumevamiwa, wakawa wamesambaa, wakawa wamekimbia.
Na hilo kundi labda limeshawahi kufanya labda matukio ya mauaji.
Ndio. Ni miaka imepita kama miwili hivi. Kuna mbaba mmoja pale alikuwa ni mchanaji wa mbao. Amekaa ni miaka mingi pale, alikuwa ni fundi wa kutengeneza vigoda hivi vya hotelini. Basi alienda kumuuzia mama mmoja hicho kiti. Yule mama kumlipa yule baba nini? Hela. Na hao watu walikuwa na nguo za ajabu. Wameshona maboksi ndio kofia, wameshona mifuko ndio magauni, afu chini wamevaa magambuti. Na hao watu yani wakija, kuna baadhi ya watu nawafahamu kabisa sauti, ni wakazi wa pale pale maeneo yale. Na kuna baadhi ya wengine wanatoka mbali, na maana wenyewe wanajipigia masimu, wanakusanyika. Na sehemu wanaokusanyikia ndio hatuielewi, ila mavazi yao ni ya ajabu tena ya kutisha. Na ndio maana tuliogopa tukaamua kufanyaje, kujisalimisha tuhamie kwenye sehemu husika ya kuja kutoa maelezo kwenye serikali iweze kutusaidia. Na wao wanapokuja kwenye tukio wanakuambia kwamba sisi tumeagizwa na jeshi. Ila mimi ninavyoamini wale hawajaagizwa na jeshi la aina yoyote. Kwa hiyo mwanajeshi anapokuja anakuwa amevaa mavazi yake, wao wanakuja wamevaa ni mifuko. Ina maana walijiamlia wao wenyewe. Na serikali haiwezi karuhusu kwamba nyie nendeni mkafanye matukio ya namna hii. Afu wenyewe wanakuja ni usiku.
Kumekuwa kimya kuanzia masaa 7 saa 8 ndio wanafanya hizo kazi. Ikifika muda wa saa 10 wanasambana, kila mmoja anarudi kwenye mji wake. Na wakatuambia kwamba tukiona yoyote anaondoka anaenda kituo cha polisi kutoa taarifa, atakaporudi asilale kijijini hapa, na akilala usiku tunamuua kwa sababu mnatuvujishia siri zetu.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Kapalamsenga Samuel Ndweti amekiri kuwepo kwa kundi hilo ambalo linafanya uhalifu kwenye kijiji hicho.
Nafikiri hiyo ni kweli ilijitokeza na wakakamatwa wakaenda kuwekwa ndani. Sasa ilivyoishia mimi sijaipata taarifa hii.
Unaweza ukatuambia hali ilivyo na sababu ambayo ilipelekea hadi kuwepo kwa hayo mambo?
Kwa kweli kwa hali ilivyokuwa siwezi kuelewa, sababu walikuwa wanaingiliwa ni usiku, na usiku mimi sikujua ni nani wala cha nani.
Ila uwepo wa hilo kundi, kama mwenyekiti unafahamu kwamba kuna kundi la watu ambao wamekuwa wakifanya hayo mambo.
Nafikiri ndio hilo hilo ambao waliwataja wenyewe na wakakamatwa. Hao waliokuja huko ndio waliowataja, ndio wakaja wakamatwa.
Kwani hali ya kiusalama katika eneo lako mwenyekiti ikoje?
Hali ya kiusalama kwa kweli ilikuwa inatishia amani. Ilikuwa inatishia amani kutokana nasema si wizi. Na ndio iliyoleta hiyo changamoto. Naanza kuvamiwa watu usiku. Na baada ya kunani sasa hivi pametulia. Pametulia, ila kuna taarifa ambayo nilipata siku moja muda sio mrefu, wakasema tena walikuja wakaenda kazunguka mji fulani, lakini hawakufanya lolote. Ikabidi baada ya kujitokeza watoto wakakimbia. Hilo kundi limejiunda lenyewe, hakuna kwamba tumewa viongozi au ofisi ikawaruhusu kwamba fanyeni zoezi kama hili. Hiyo halipo.
Okay. Lakini wewe ni mwenyekiti, maanake unadili pia na masuala ya kiusalama. Ni hatua zipi ambazo mmezichukua mara baada ya kubaini hili jambo?
Hili tatizo lilifika kwenye uongozi mkubwa. Baada ya kufika ofisini ndio hiyo nani ndio ile pilika za kuwakamata ikawa imefanyika
Maana lilifika ofisi ya kijiji
ya kijiji, na pia hata kati ya hao wakina mama mmoja alifikisha taarifa huko huko.
Kusema kwamba eti limehusika pia kwenye kuwaua baadhi ya watu ili kundi ni kweli kwamba kuna baadhi ya watu lilipiga likawachoma moto wengine.
Lila kuchoma mtu ulikuwa la muda mrefu sana.
Okay. Haya, asante.